Ya Bongo Flava. Kumbuka hii ni Bongo5. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Mambo vipi Dully?
Fresh.
Naona una bodyguard.
Si wa siku nyingi huyo.
Umetisha kinoma noma. Dully, ni muda mrefu sana upo kwenye mziki wa Bongo Flava na unaendelea kuwepo. Tuambie nini siri ya mafanikio yako?
Kujitunza, kujielewa kama msanii, kutengeneza status yako, kujitambua. Wasanii wengi hawajitambui. Kwa hiyo mimi ninajitambua afu najijua mimi ni nani.
Okay. Dully, tumeona kazi yako ya Inde imeendelea kufanya vizuri kabisa. Tuambie tutategemea nini kutoka kwako baada ya Inde?
Baada ya Inde nilitoa Yayono.
Yeah, yo, nakumbuka, lakini Inde imeendelea kukiki kwa sababu ulifanya na WCB na ikasemekana kwamba siku hizi uko sana na WCB kuliko timu nyingine.
Niko kote, mimi sibagui sehemu. Kote kwangu.
Moja ya interview yako ulifanya na kituo cha radio cha Sibuka, ulieleza kwamba hauna tatizo na timu zote, lakini uko kwa upande wa kina Diamond cause ndio watu wanaokusupport kuliko upande mwingine.
Upande gani mwingine?
Upande wa Alikiba.
Kwani hapa tunazungumzia Alikiba na Diamond?
Hapana, nimeuliza tu.
Tuzungumzie show ya leo. Mimi habari ya Alikiba na Diamond hainihusu. Sio wake zangu wale. Siwezi kuwazungumzia.
Show yako ya leo tunafahamu una ngoma nyingi sana za kuperform. Tuambie ni ngoma ngapi ambazo unaweza kuperform siku ya leo?
Nitaimba nyimbo 5 ama 4 hivi. Na nyimbo 5 4 zinatosha kwa sababu tulikuwa wasanii wengi.
Kumekuwa katika muziki wa Bongo Flava kumekuwa na matumizi ya madawa ya kulevya, vijana wengi wakijiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya, na imeonekana vijana wengi wanafanya hivyo kutokana na stress za maisha. Tuambie kwa upande wako, ukipata nafasi ya kukutana na vijana hao inakuwaje?
Wasiwe na stress za maisha.
Huenda hauna stress ndio maana bado upo vizuri mpaka leo.
Ah no, mimi nakubaliana na maisha ambayo naishi. Mimi ni msanii ambaye sio tajiri, ni msanii wa kawaida sana. Lakini kwa sababu nakubaliana na maisha ninayoishi, basi nitakuwa tu hivi. Lakini mimi nawashauri wenzangu waache stress. Stress ndo zinawafanya navuta unga.
Dully anakwambia acha stress, ukubaliane na maisha yako, na ndio maana mpaka leo yupo katika game ya muziki.
Nasema acha stress. Ukileta stress basi utaingia kwenye madawa na utavuta unga.
Okay, cha msingi ni kufuatisha tu ushauri wa Dully. Anakwambia acha stress. Sina la ziada kutoka kwa Dully, cha msingi tutegemee bonge la show.
Sijui, unajua kitu kinachofuata tunamwachia Mungu.
Inshallah.
Inshallah.
Wasanii wengi wanakuwa na wasanii wengi amini wanakuwa na record label. Ukimzungumzia kama mtu kama Baraka the Prince ana record label, ana record, I mean ana manage mtu mkubwa ambaye ni regional kama wewe. Unazungumzia vipi kuhusiana na Baraka kummanage mtu mkubwa, mtu kama Lord Eyez, ili hali
Namzungumzia, nampongeza.
azungumzie
Nampongeza, amefanya jambo kubwa.
Tumeona zamani ulikuwa na Nandy kama sikosei, sasa hivi Nandy yuko THT. Unadhani kuna kitu kimemisi 4.4?
No, hapana. Mimi sikuwahi kumsaini Nandy. Nandy alikuwa pale kama nyumbani. Sio kama alikuwa ni msanii wangu kama nimemsaini. No, alikuwa pale anafanya kazi namsaidia, lakini hakuwa official kabisa kusema nimsainishe. Hapana.
Maproducer wengi wameanzia kwako, mfano Pancho. Pancho alianzia kwako kufanya kazi, sasa hivi tunamwona yuko studio zingine. Vipi maproducer kwako wameona kama chuo cha kujifunza?
Mimi pale si producer. Hata wewe unaweza kuwa kwangu kama mwanangu, ukaanza kujitangazisha pale, ukipata kazi nzuri na kuachia unaenda. So hadi wasanii. Kwa hiyo wewe unapokuwa pale kwangu unakuwa kama kwa baba.
Okay.
Akitokea mume kukuoa, mimi nakuozesha kwa sababu na watoto wengi.
Okay, yes. Dully, una watoto wangapi?
Na watoto 4.
Kila mtoto ana mama yake au?
Ndio.
Umetisha baba. Wasanii wengi wamekuwa wakificha watoto wao kuwatangaza.
Mimi sifichi kwa sababu kuna watu wanaoa mke mmoja na wanategemea watoto, lakini wanashindwa kupata watoto hata mmoja mtoto. Lakini mimi Mungu alinisaidia nikapata watoto 4 tofauti. Hilo ni jambo kubwa sana. Yeah.
Arafati ni mtu ambaye uko naye muda mrefu sana. Katikati kidogo alipitaga maneno kwamba Arafati Kariakoo mtu wa kukaba watu, kuwapiga piga watu.
Arafati ni mtu mzuri sana, tofauti na watu wanavyoona Wanavyomchukulia.
Chukulia.
Ni security ambaye security anafata nani?
Arafati Ngumijiwe nikisikia najua bonge la mtu lazima ukimchokoza Dully tu unaye.
Ni bouncer ambaye ama ni security ambaye
Wewe ndo msanii ulioongoza kuwa na bouncer all the time miaka yote. Yeah, inamaanisha wewe ndio umeanza.
Yes.
Wengine wanaigaiga.
Upo right.
Kama